Makao kufuatia mafuriko inapanda kila uchao, huku kaunti zilizo maeneo ya Pwani na Kaskazini Mashariki zikionekana kuathirika zaidi. Na sasa waathiriwa hawawezi kupokea huduma muhimu na mapato yao ya kila siku, kwani barabara zimeharibika. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatupa taswira jinsi hali ya mafuriko ilivyoshuhudiwa Ijumaa ya leo katika sehemu mbalimbali nchini.
Hii ndiyo hali halisi katika maeneo ya Kwabulo, Bamburi, Kiembeni, Kadzandani, Junda na Timbwani katika kaunti ya Mombasa. Maji yametapakaa kila mahali. Nyumba zimesombwa huku wakazi wakitembea kwa maji hayo ya mafuriko ili kuwasili wanapoenda, na kwa wanaohitaji kuvukishwa basi wanalazimika kulipa angalau shilingi 100.
Kuna watu ndani ya basi naona.
Daraja la Nyali pia limesombwa na maji. Basi hii ya umma iliyokuwa inasafirisha abiria imekwama katika mafuriko.
Na basi pia lilikuwa limesimama pale, limekwama na basi lilikuwa na watu ndani. So pia sisi kama vijana pia tukajumuika, tukasaidia wale watu pale, tukawatoa na kitu kidogo.
Nimepata shida pia siku ya leo, siwezi pita kwa hii maji kwa sababu hiyo pesa wenye wanavukisha watu wanahitaji sina. Na niko na kama stages tatu za kuvuka ndo nifike nyumbani, na kila stage ni 100. Nahitajika 300 nifike na hapa nipo sina.
Mpaka jana zile nyumba, households ama nyumba ambazo tumeweka katika data yetu zilikuwa ni 104. Lakini jana usiku na leo asubuhi mvua imenyesha zaidi.
Katika kijiji cha Limush, kaunti ya Lamu, zaidi ya familia 300 zimetelekezwa baada ya takriban nyumba 30 katika kijiji hicho kusombwa na maji. Akina mama ikiwemo walio wajawazito, watoto na wazee hawana pa kulala.
Nyumba yetu yote inatoboka. Sisi haki ya Mungu iko shida nyingi, iko njaa, mguu yote inauma. Tafadhali nataka kusaidia.
Na mwezi toka.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeanza zoezi la kusajili familia zilizoathirika ili kuanza shughuli ya kuhamisha katika maeneo salama.
Tutakachofanya sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu, tumewasiliana na county government ya Lamu na kufikia kesho ama Jumamosi, tukiwa tumechelewa zaidi, tuweze kufanya medical outreaches, kwa sababu tumepata mama mjamzito hapa ndani amejifungua na watoto wengine pia hawako katika hali nzuri ya kiafya.
Mafuriko yamesababisha hamahama ya halaiki katika kijiji cha Bandi, eneo la Tana Delta. Wakazi hapa wanabeba virago vyao na kutembea kwa takriban kilomita 5 ili kufika barabara kuu ya Garsen kuelekea Lamu wanaposubiri msaada.
Sasa maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo, wengine hana pesa. Unaenda tu hivi hivi, unaenda unabeba na kichwa, na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala karibu shilingi 2000.
Gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama ametoa wito kwa serikali kuu kutoa msaada wa ndege ili kusafirisha vyakula vya msaada, neti na dawa katika baadhi ya sehemu zilizoathirika na mafuriko, hususan maeneo bunge ya Ijara, Fafi na Lagdera.
Almost 800 families have been affected only in this village of ADC.
Takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu zinaashiria kuwa mvua kubwa nchini imesababisha vifo vya takriban watu 50 huku zaidi ya nyumba 78,000 zikihamwa. Kwingineko, mifugo zaidi ya 11,000 pia imekufa kufuatia hali hii. Elizabeth Atieno, TV47.